Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mchakazi wa Bwana na kusalimu kwa jina la Yesu. Yametaka kuongea na wanawake wote ulimwenguni, kwa wale ambao wanaongea lugha ya Kiswahili. Haleluya. Well, na pia kabla hatujaendelea na hili fundisho letu kuhusu mavazi ya kikahaba kwa wanawake, ningetaka nikukumbushe kwa habari ya maombi ambayo inaendelea, maombi ya kuomba nguvu, nguvu ya kutubadilisha, nguvu ya kutuimarisha, nguvu ya kutusukuma tuifanye kazi ya Bwana. Tuna maombi ya mwezi mzima ambayo Roho wa Bwana ametupa na nia ya kutusukuma ili tuombe sana, tuyashinde majaribu, tushinde ziki, tushinde vita mbalimbali, kuomba kubadilika. Haleluya. So inaanza saa 3 masaa ya Chicago, Tanzania au Kenya na sehemu mbalimbali katika nchi za Afrika ni saa 11 jioni. Ningekukaribisha katika maombi. Karibu tuombe kwa pamoja. Shuhuda ni nyingi, ambao wanapokea, ambao wanakuwa na ile hamu tena ya kuomba, ambao walikuwa hawawezi kuomba wenyewe wanaanza omba, ambao walikuwa na tamaa za kuacha mamuvi wameanza acha kwa kujazwa na Roho. Watu wanafunuliwa vingi kupitia maombi haya. So ni for free, maombi ni ya bure, ni wewe tu kutenga muda wako. Haleluya, na kuongea na muumba wako aliyekuumba kwa jina la Yesu. Na unajua shetani ni muongo siku zote, maana ni baba wa uongo. So mara nyingi ibilisi anapoona unazama sana kwenye maombi, huwa anaanza kuletea vimandoto vya kukatisha tamaa na kuvunja imani. So usitishwe na vimaono, vimandoto ambavyo vinataka kujia kutaka kutoa kwenye misingi ya neno la Mungu, kwenye misingi ya maombi. So usimame imara, haijalishi shetani anakuletea vimandoto namna gani, wewe endelea kuomba, usikate tamaa kwa sababu umeota ndoto chafu ukavunjika moyo ukasema mbona ninaomba sana, kwa nini naota ndoto kama na hii? Hapana. Simama katika maombi. Shetani kazi yake ni kutaka kuvunja watu mioyo ili uone maombi yako hayana maana na hayana kibali. Kama umeshatubu, umeshatengeneza na unaishi maisha matakatifu, amini Mungu mwenye rehema anasamea wote wanaotubu na kuacha dhambi zao. Na lengo kubwa ambayo nimekuja hapa kukumbusha, nadhani ushasikia ukifundishwa sana kuhusu kuvaa, ila mimi nakuja kukukumbusha tu kulingana na msukumo wa Bwana ambaye amenisukuma sana ni toka na muda kabisa, lakini nikipata huyo msukumo, lakini nilikuwa sijapata muda maalum wa kuongelea jambo hili kwa wanawake wa Kristo wengi ambao wanavaa haya mavazi ya kikahaba na wanafikiria ati ni vazi la kujistiri. Haleluya. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 9 na kwambia hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Haleluya. Mwanamke lazima avae mavazi ya kujistiri. Haleluya. So nimeona ile jambo likiendelea sana kwa sisi wanawake wa Kristo tunayemtumikia Mungu na kwenda kuvaa dera. Wengi wanavaa madera na dera ni nguo ya kikahaba. Dera sio vazi la we mwanamke mcha Mungu eti unavaa na unaenda nalo kanisani, unaenda nalo ibadani. Dera ni nguo ya makahaba. Ndio maana ukiona watoto ambao wanacheza michiriko, watu ambao wana makahaba wazinzi ambao wanacheza mataarabu huwa wanavaa dera. Nilikuwa nataka nikuonyeshe picha. Yes, nimeacha kubisema huko. Uone gisi dera inavyovaliwa nao makahaba, wanawake makahaba. Hauwezi ona mwanamke Mkristo ambaye anahofia Mungu, kwa wale wa mama zetu wa zamani, eti akuvalie nguo nyepesi inayoonyesha umbo lako, makalio yako. Hapana. Sasa hivi tuna wajakazi na utakuta wengine ni wake wa wachungaji, Wanajiita wake wa wazee wa kanisa, wanajiita wake wa watumishi, lakini wanavaa madera usiku na mchana bila aibu. Wanapika nao, wanaenda nazo bombani, wanachota, yani wanafanya kila kitu na hizo nguo. Mpaka sasa hivi wanaanza kwenda nazo hata kanisani, na anajiona yuko sawa. Ni kitu ambacho kinatia aibu. Wengine wanajiita waombaji na wanavaa madera na wanaenda nazo kwenye maombi zao, kwenye vyumba vya maombi, eti ni vazi la kujistiri. Vazi la dera ni vazi la kikahaba kwa sababu linaonyesha umbo lako na linatamanisha. Nguo yoyote ambayo inatamanisha, hilo ni nguo la kikahaba. Na ndio maana unaonaga wamalaya wale wacheza michiriko, matarabu wanazivaa kwa sababu watamanike, washawishi wanaume kwenye mambo ya ngono. Sasa na wewe ambao unaenda kanisani unavaa dera ili ushawishi wa nani huko kanisani kama sio ujinga wako na umalaya wako? Hewa naipendaga tu juu inanipa hewa. Inakupa hewa gani kama sio tu kutaka kuonesha makalio yako? Kama sio kutaka kuonesha uchafu wako? Je, manguo yamekosekana ya kujistiri mpaka uende kuvaa dera? Kwanza inaacha mikono yako wazi. Japokuwa unasema, oh, mbona ni ndefu, kuna dera za kuachia. Hata iwe inaachia nyingi huwa zinaonesha umbo lako. Na ndio maana unaona wanawake wa malaya wengi wanapenda dera. Kwa nini hilo nguo la dera ushaona nguo ya kujistiri mwanamke malaya anaivaa? Jibu hapana. Mwanamke kahaba hawezi akavaa ile vazi. No. Hawezi akalivaa. Lakini kwa nini dera inavaliwa hata na makahaba wale wanaojiuza? Kwa nini usijiulize hicho kitu? Kwa nini dera linapendwa na hao wacheza michiriko, wacheza matarabu? Kwa nini wacheza matarabu wasivae hizi gauni? Kwa nini wacheza matarabu wasivae nguo nzito ya kujistiri, gauni nzito? Hao wacheza michiriko wale wanawake walevi, wazinzi, kwa nini wasivae ile magauni mazito ya kujistiri marefu? Kwa sababu wanajua yale hayatawapa soko, hayatawafanya wapendwe, hayatawafanya wasivutie wanaume. Lakini dera ni vazi ambayo inafanya unavutiwa, unashawishi mwanaume kukutamani na kuanguka katika dhambi ya zinaa. Na ndio maana hata wazinzi wanaivaa kwa sababu ni vazi ambalo linatamanisha wanaume. Huruma sana. Sasa na cha ajabu, wewe ambao unajiita mlokole, unajiita mama mchungaji, unajiita oh mama sijui mama nabii na mama nani, cheo yoyote ile ambayo uko hemo, achana na hiyo mambo yako ya dera. Kama utakuwa unalala nazo sawa, lakini sio vazi la wewe tu unatembea nalo mtaani. Ni vazi la kikahaba, ni vazi la wa kwenda motoni, sio vazi la kutembea nalo au la kushinda nalo nyumbani, hapana. Bwana Yesu atusaidie. Ningetaka kukuonesha uone ambao wanapendaga kuvaa madera, na nitaweka, nadhani ukiona hata timeline yangu hapo, picha ya mwanzoni ya video, unaona hapo jinsi wanavyojirusha. Kwa nini wasijirushe na mavazi kama haya? Japo haya nayo huwa yanaonesha umbo yako, yanaoneshaga alama kabisa. Ukivaa hii, kama hujavaa sketi nzito ndani ya kilo, itachora nguo yako ya ndani, underwear gisi ilivyo. Yaani inachora chupa yako gisi ilivyo vile vile. Sasa unapovaa ile vazi pia unahitaji kuvaa na nguo nzito, sketi nzito ndani. Maana usipofanya hivyo utaibika. So kuna ambao wanavaa manguo ya kujistiri kweli kama haya, lakini bado wanatamanisha wanaume na bado wanaonekana wako uchi, kwa sababu unakuta chupi zinaonekana. Na hiyo ni aibu kwetu sisi wanawake, nguo zetu za ndani kujichora, hata kama haionekani rangi, ni kitu cha aibu sana. Kwa nguo lako la ndani kujichora ni kitu ambacho kinatia aibu hata mbele ya macho ya Bwana hakipendezi. Na ndio maana unapovaa ile vazi hakikisha ndani umevaa hata sketi mbili nzito. Mimi nimeamua mpaka nimehakikisha nimenunua hata vimanguo vya vimasketi vile vya jeans ndani, kwa sababu nisiwe ninaaibika, kwa sababu zinatuaibisha sana. Yaani tulikuwa tunapata aibu kila wiki, utakuta huyo la kama haitakuwa hii wiki hiyo utakuta ni wawili watatu chupi zinaonekana ibadani. Na watu wanasimama mbele wanaimba. So ilibidi mpaka tuchukue hatua ya kuiongelea, ya kushauriana, na kila mtu anachukua hatua kuanza kuvaa nguo za kilo ndani, lakini sio wote ambao watatii, maana wengine wanapendaga aibu yao itoke nje. Kuna watu ambao wanakuwa na tamani wanaume wanaone umbo zao.
So inakuwa vile ni roho chafu ambayo iko ndani ya mabinti au wanawake makahaba. Japokuwa ananena kwa lugha na tabiri, lakini kuna ile roho ambayo inakuwa inamfunga ya uzinzi ndani yake. So Bwana kweli atuonee huruma sana. Nilikuwa najaribu kuandika, uone jinsi wanawake wa wanavyokuwa wanazicheza hizi. Nikiipata haraka nitaleta, maana nilikuwa sijaiandaa. Sawa. Uone jinsi watu wanavovaa hizo nguo, wanaletaleta zingine za tofauti ambazo sijapenda kivile. Kwa sababu hizi ni kama vile wanaume ndo wanazicheza. Nilikuwa napenda za wanawake ambao wanavaa madera. So kwa kweli ndugu zangu katika Bwana, tujitahidi sana tusiwe tunavaa kama hii moja hapa. Sitaki sauti isikike, itabidi nishushe sauti yote.
Josh Turek has pushed.
Yeah. Sitaki sauti isikike kwa sababu ni vitu ambavyo havimpi Bwana utukufu. Ni vitu vichafu. Sasa lengo kubwa ni kuja kukumbusha tu, labda ulikuwa unaanza na wewe kutamani kununua au kuviuzisha manguo za dera, ujue ni shida sana kwako wewe ambayo unauza hizo nguo, ambao unauzisha hizo nguo, sio vizuri mbele ya macho ya Bwana. Haleluya. Kuna biashara vingi ambavyo unaweza kufanya, sio madera au manguo ya aibu, manguo za kubana eti kwa sababu ndo zina soko. Hapana. Ni bora uuze au ufanye biashara ambavyo watu unaona havina soko kivile, lakini vinamfurahisha Mungu kuliko kufanya biashara ambavyo vina soko lakini Bwana havimpi Bwana utukufu. Na unapofanya kitu ambacho kinampendeza Mungu, ipo siku tu Bwana anakujaga kufanya nini? Kukuinua. Ukiona wavaa madera, unawaona? So ni mavazi ambayo unakuta hayampi Bwana utukufu. Sipendi nione kisi wana vicheza vicheza kwa sababu sio vizuri kivile. Nenda tu kuoneshe tu hiyo moja hapo. Sasa ambao wanavaaga hizo madera wengi wao ni watu ambao wana Roho Mtakatifu, ambao wanaishi maisha ya dhambi yasiyompendeza Bwana wetu Yesu Kristo. So na ndio maana ulionaga ukiona wanawake wa zamani ambao walikuwa na mcha Bwana wetu Yesu Kristo, hauwezi ukaona na mavazi nyepesi nyepesi, mavazi ambayo makahaba wanavaa nao wanavaa. Nguo za wanawake wa cha Mungu zinakuwa tofauti na makahaba. Nguo fupi au ya kuacha kitovu wazi sio tu ya kahaba. Siku hizi makahaba wanavaa madera sana, kwa tena wanazipenda, ndio nguo ambayo kama vile imekuwa kwenye top. Unakuta hata na wasanii wanazivaa, wacheza mabongo movie. Yani ni vazi ambalo linavaliwa na kila mtu ambaye asiyemjua Bwana. So kwa cha ajabu na wewe ambao unajiita Mkristo mwenda mbinguni, umejazana na mabegi za madera, eti ndo nguo zako za kutoka nazo za ibada. Hauna hata moja nguo nzito la kujistiri la ambalo unaweza kwenda kumwabudu nalo Mungu. Nguo zako sasa ni madera, eti ndio unasimama mbele ya macho ya Bwana unaenda kumwabudu Mungu. Hapana, tubadilike. Lazima mavazi yetu yawe tofauti na mavazi ya wakwenda motoni. Hatuwezi tukafanana nao. Lazima tuwe watu wa tofauti. Si kitu ambacho kilikuwa kinajia mara kwa sense ina miaka karibia miwili.
Nikitaka kurekodi video kuhusu madera unakuta ninasahau tena ninapuuza. Lakini leo kuiongelea kwenye video moja ya zamani, lakini nimeona tena Bwana amenisukuma niwakumbushe, maana bado wanawake wengi bado wanazivaa na wengine hawajui kama sio kitu cha kumpendeza Bwana. So shonesha mavazi vitambaa, nunua vitambaa kama hivi, ushoneshe mavazi yako za ibada. Haleluya. Hata zako zingine za nyumbani, lakini utofautishe. Kuna manguo za ambazo umeteua kama kwenye kazi ya Bwana, sio hizo kazi mavazi yako ambayo umeteua kama kwa kazi ya Bwana, tena ndo zako ambao unashinda nazo nyumbani ukipika, ukiosha nazo masahani. Hapana. Kuna mavazi maalum yako ya ibada na kuna mavazi ambazo unaweza ukashinda nazo nyumbani za kujistiri nzuri, ambazo zionyeshi umbo lako, mwili wako, lakini ni za nyumbani. Haleluya. Na kuna mavazi za kazi, na kuna nazo kazini na za kujistiri nzuri, lakini za kazini. So lazima mwanamke huwe na mpangilio. Hapana mavazi yako ya ibada tena ndio ya kushinda nayo nyumbani, ukipika nayo hiyo hiyo ndio unafulia nayo manguo. Hapana. Lazima tuwe tofauti. Haleluya. Lazima tuwe tofauti sana. Na kuwa nahimiza pia wanawake wenzangu juu ya usafi. Usafi wa kiroho na wa kimwili. Haleluya. Usafi wa kiroho kimwili. Sio lazima kupendeza eti mpaka ununue manguo za hela nyingi, za bei kali. Hapana. Unaweza ukapendeza na kuka manguo zako za bei chini hizi za simple tu na ukaonekana vizuri. Cha maana ni usafi wa kiroho na wa kimwili. Usafi wako wa nywele, wa mwili. Haleluya. Wengine wakuta wameambiwa kupaka mafuta yoyote ni dhambi. Hiyo sio kweli. Kuna mafuta ambayo Bwana ameyakubali ni mazuri na hayana tatizo yoyote mwilini. So msio mnakaa mjipake mafuta mmepauka eti ni dhambi. Hiyo sio kweli. Haleluya. Sio kweli. Mafuta ambayo yamekataa ni yale maarufu maarufu makali, mapafyumu. Lakini kuna mafuta tu ya kawaida ambayo hayana chemical mbaya, hayana madhara yoyote na sio ya maagano ya kuzimu. Mpaka mafuta usionekane mwanamke wa kupauka pauka. So mimi wakati sijaolewa nilikuwa najitambulisha kwa jina la mjakazi au Sister Care, lakini nilipoolewa ilibidi nibadilishe Mama Moses. Haleluya. Kwa sasa sitaendelea tu kuitwa itwa. So nilikuwa naona mtu aje kusikia Mama Moses, hata mwanaume anataka kusema huyu ni mke wa mtu. Unakuta unaharibu ile neema yako hata ya kuolewa. Sasa na mwanamke kama uko kwenu ni lazima muonekano wako binti uwe tofauti. Nyoosha nguo yako. Unakuta wengi wanakuta juzi nguo kizako tu kwenye begi, hata kama umezinyoosha huwa zinajikunja. So hakikisha unanunua pasi, unakuwa unanyoosha nguo yako vizuri, uonekane tofauti. Hapana we binti kinguo kimejifinya, we binti mdomo unanuka, we binti makwapa yananuka, ambao hujaolewa kwa kwenu hiyo. Uchafu uchafu eti uko kiroho sana. Hapana. Kuwa kiroho sio kuwa mchafu au mnyonge au mdhaifu au mwenye kunuka. Haleluya. Oh, mbona Yohana alikuwa anakaa tu na nguo moja, mbona? Wewe ni Yohana. Wanaume hata hao ambao tuko nao watumishi wa kiroho wenye viwango kabisa vya juu, wenye kumcha Mungu, hawatakutamani kama unanuka na kama uko mchafu mchafu. Wataenda kutafuta mzuri, mwenye muonekano mzuri. Tuone mfano mzuri wa Yakobo, alikuwa anamkataa Lea lakini anampenda Rachel. Ndio huyo anajifunza hapo. Ukienda hata kwa Ibrahimu hivyo hivyo, alimpenda Sara juu ya uzuri wake. Utakuta kwa sasa hivi akimleta labda kukuwa mzuri wa kutisha, kila labda alikuwa ni msafi. So unaweza kuwa binti mzuri mwenye muonekano mzuri, lakini kwa sababu uchafu wako kuonekana mbaya. So tujitahidi sana kuwa na utaratibu. Tuwe na utaratibu katika nyumba zetu, wajakazi wa Bwana. Haleluya. Na dhambi zote ambazo kufanya utotoni, tubu, tengeneza. Inafungua milango ya mapepo na mateso na vifungo kwenye maisha yetu. Kila ambacho Roho Bwana anakukumbusha usipuuze. Kama uliwahi kuiba kitu cha mtu utotoni, nenda utengeneze naye. Kama kuna vitu uliwahi kufanya kuzini na wanawake wenzako, kujifanya baba nini, tengeneza. Bado kingaliki mzima. Haleluya. Kama uliwahi kuvuta sigari za makaratasi, unakuta wale watoto unachukua ile karatasi unakunja kunja, unaanza kukokota. Yote hiyo inabidi utengeneze.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kikubwa zaidi leo nimekuja kuongea kwa habari ya mavazi za madera ambazo wanawake wengi wa Kikristo wanazivaa na wakijirekodi, wanajiposti, wanaimba eti wako nazo, wengine wanashuti nazo eti mavideo za kwaya Injili, kama sio kukosa neno ni nini? Na wanawachungaji wakemea wawahonyi. Lakini kama nabii wa Bwana nakuja kukuonya mwanamke mvaa madera, acha huo uhuni, acha huo upumbavu. Bwana apendezwe na hayo mavazi ya kikahaba. Mumeaminishwa kwanza kwamba vazi ya kikahaba ni mpaka tu iwe fupi, ache mapaja wazi, ache kitofu wazi. No, hata hicho kivazi chako cha dera cha kuonesha umbo lako, ukitembea wewe wote unatikisika makalona, ni dhambi, hayapendezi Bwana. Haleluya. So vaa mavazi mazuri ya kilo, makanzu za kilo, magauni ya kilo mazito. Haleluya. Kama itakuwa ni sketi hiyo kabisa pana yenye kujiachia. Tunguo mwingine unakuta anavaa utu tunguo twa juu twa kubana. Hapana, sio vizuri. Unakuta vazi lina bana lina bana, sio vizuri ndugu zangu. Alafu sketi tu ndio inakuwa pana, lakini kashati ka juu kana bana. Sio yote ni chukizo mbele ya macho ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Kuna wengine kwa wanauliza kupaka mafuta ya mdomoni kama midomo inakauka ni vibaya? Sio vibaya. Haleluya. Jua kwa mwanamke midomo imepasuka pasuka, kuchukua tu mafuta wa mgando tu unapaka kwa midomo. Usipake tu ile nyingi sana ndio wote unakuwa umenona, ni sio vizuri tena. Hiyo tu ya kawaida unapaka kwa sababu ya midomo isipauke pauke. Jua kuna wengine mpaka vidonda wanapataga vidonda vinaanza kuwatoka. So watu wanazidiana. Sasa na mara nyingi kwa naona mpaka una midomo inapasuka pasuka inakauka sana na kuwa dry, mara nyingi inakuwa ni tatizo la nini? La meno. Ni vizuri uonane na madaktari au uchukue hatua ya kuweza kuomba Mungu, au unaona madaktari uoshe meno yako upate ile matibabu ya meno. Haleluya. Maana vitu vingine Bwana ametuachia akili na maarifa ya kufanyia kazi. Bwana ataleta toothbrush huko mbinguni aanze kukusaidia kuosha meno yako, na wakati una mikono na akili ambazo amekupa. So piga hatua. Pia huwa natumia hata hii coconut oil inakuwa inasaidia. What is my coconut oil? Ya unakuwa na nawa na hii kama una hilo tatizo ya meno kutoka harufu mbaya, mabakteria ni nyingi. Hii inakuwa inasafisha yake organic. Ya inakuwa naua kabisa ile mavidudu ambayo iko ndani ya meno. So huwa naitumia kwa watoto kwa sababu sitaweza kutumia vitu vikali sana kwa meno ya watoto. So natumia tu mafuta tu. Yeah. Lakini kwa Bwana wetu Yesu Kristo yote yanawezekana. Maombi ndio dawa yetu ya kwanza. Yeah. So ina ni olive, mafuta ya kichwani. Haleluya. Acha kwani sipendi kuonesha nywele yangu joro Bwana. Siwezi katoti nywele yote. Unatengeneza nywele tuone nywele zako. Sisi wa moja hapa haturuhusiwagi kuonesha nywele zetu zote, kichwa chote ni kuvulia kitambaa tu uone. Hapana. Kwa sababu wanaziri wa Bwana tumefungwa hivyo. Na mwanamke wote tu ni mcha Mungu hauwezi kuonesha nywele zako eti oh, ninapunga hewa, acha nivue kitambaa, mimi siko mnaziri. Biblia inakuambia kwamba mwanamke yampasa kufunika kichwa kwa sababu ya mamlaka. Tunatii mamlaka. Ehe, sisi tumetoka tu, yani sisi tuko chini ya wanaume kuonesha ile alama ya kumilikiwa. Amen. Na ni kwa sababu tena ya malaika. So muda wote unaweza kaongea na Bwana, malaika wa Bwana yuko na wewe muda wote. Sasa lazima kitambaa kiwe kichwani. So kuna wengi wanakuambia oh, sio lazima, ni muda tu wa kuomba, ni muda tu kwa ibadani. Hapana. Muda wote sisi tuko tunaomba, muda wote tunaongea na Bwana muda wote. Haleluya. Oh, ya. So unakuona ila anakuwaga na chanua tu na kichanua kawaida. Eh? Hivi hizi nywele zina miaka 2 Toka nimezikataga, lakini nina miaka karibia miaka 5 sijasukaga, ni vya mikono ya kwanza, kwa sababu nimezichanua sana zikaanza kukatika, ama zilipungua tena. So unakuwa unapaka paka, unachukua hata nusu nusu, unakatakata. Hii ndio kunyosha kwetu. So tu unakunja, sijui kuna wengine wanakunjaga hivi, anakunja hivi, anakunja, anaanzia kwa chini, anakunja, anakunja. Hapana. Kuna wengine wanaruhusu, wengine watumishi wanaruhusu hivi kukunja nywele, lakini hapana, sisi haturuhusiwe. Yeah. So unapashwa usafi wa nywele usikose kama kwa mwanamke mcha Mungu, paka mafuta mazuri kwenye nywele zako, sio dhambi. Kuna na shampoo ngine wananunuziaga, nategemea na shampoo gani, juu shampoo nyingi sio nzuri. Nakuwa natumia shampoo oh my God, nakuwa natumia olive. Yeah, ndio maana natumiaga hiyo shampoo ya nywele zangu, ndio maana natumiaga hiyo. Kuna hii mafuta pia ya coconut. Yes, unaweza kutumia hiyo nayo kwa nywele zako. Haleluya. Hii inakuwaga ni leave-in conditioner ya kupuliza tu, ya kuregeza nywele. Kuna nyingine hipi hapa? Huku. Kuna nyingine mafuta ambayo napenda kuyatumia, siyaoni nayo. Yanataka fanana kama haya. Yanataka kuwa kama haya. Ni oil. Ya, huwa pia naitumia. Kichanuo ambacho tunaruhusiwa sisi Wakristo, sio vile vya moto. Huwa tunatumia tu hivi vya kawaida. Ya, tunatumia hivi vichanuo vya kawaida. Hatutumii vichanuo moto. Vile vinaregeza nywele yako na inakaa vile umepaka dawa, na dawa yoyote aina yoyote ya kubadilisha rangi, ya kuregeza nywele, Bwana anachukizwa na yoyote. Inabidi uwe nacho kwa kila kitu. Haleluya. Uwe nacho kwa mambo yote. I think that's it. Yes. Hayo ndo mafuta huwa ninatumia ya kichwani. Haleluya. So lazima tujitahidi kuwa wasafi wanawake wenzangu. Na pointi lingine nataka kuongea na wanawake, tujitahidi kufanya hata mazoezi kidogo ya mwili. Tunajitahidi kufanya mazoezi kidogo ya mwili. Nyoosha mwili, fanya mazoezi hata ya kutembea. Usiwe tu mtu tu unakaa tu sehemu moja kila siku, zunguruka, tembea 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 tembea, kunyoosha miguu. Ni vizuri kwa afya yako. Haleluya. Bali ambaye anatupa afya bora zaidi ni Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini pia kufanya mazoezi kidogo kidogo sio dhambi, sio vibaya kwa Mkristo. Haleluya. Juu unene tena ukizidisha, wala ambayo unazidi kutembea, unazidi kufuata, na sio mzuri. Ya, sio mzuri kwa afya yako. Sio nzuri kwa afya zako. Na sasa kwa wale pia wenye makucha marefu wafanyeje? Lazima upunguze makucha. Huwezi kuwa na makucha virefu na vichunga chunga tu. Oh, tu Bwana ameniambia nisikatage makucha yangu. Ah ah. Kucha na nywele viko tofauti. Roho wa Bwana huwa ruhusu tu tunapunguza punguza nywele kama wanawake. Muda wote tunajihisi tu tunapunguza. Oh, nywele zikiharibika tu nakata. Hapana. Sio sawa. Haleluya. Labda itokee ulichanua zikaanza toka kama kwa yale manywele ambayo unakuta yashaanza kuharibika. Lakini sio eti wewe mwenyewe unachukua mkasi, unaenda saluni, unaenda kukata nywele. Hapana. Makucha inakuwa inaruhusiwa kwa sababu mkiona mwanamke kwenye ulimwengu wa roho wenye vimakucha vikali unakuwa ni wachawi. Sasa huwezi kuwa na vimakucha virefu mwanamke eti oh yamekuwa tu yenyewe punguza makucha. Naona hiyo ndio watu tunaruhusiwa kupunguza makucha. Aweze kukaa na makucha virefu umekuwa kama vile shetani, pepo fulani hivi. Ya, kata makucha, usiende na kuza kuza vimakucha virefu. Ukiona mara nyingi ambao wanakuzaga makucha ni hao wa Bongo Movie. Wao wanawake wasanii wanashaba kwa nini wanafanyaga hivi. Lakini unakuta anakata upara, vimakucha na viacha virefu. Kwa nini? Kuna siri hapo. Wanahiga tabia za wapi? Za ibilisi, za baba yao ibilisi. Bwana Yesu atuonee huruma. So tusiwe tunaigaiga vitu na kutamani tamani mambo ya ulimwengu huu. Lazima tuwe watu tofauti katika kuishi kwetu.
Na tusiwe watu wa tamaa tamaa. Mimi ujana wa utoto wangu huwa nauchekia jua kukuwa mtoto mzuri. Nilikuwa ule mtoto wa kutembea sana, vitabia vichafu visivyompendeza Mungu. Nilikuwa nachukia hivi, nachukia utoto wangu. Lakini ubinti wangu ndio ambao huwa natamani hata miaka inaweza karudi, ninakuwa natamani sana ubinti wangu, maana Bwana alibadilishaga ghafla. Sikuombaga eti Mungu nibadilishe nini, nishtukiaga tu nilipofikisha. Baada mama alikuwa ananiombea, siwezi kujua. Sikuwa kabisa na utoto mzuri, japokuwa nilikuwa najituma kufanya kazi, lakini nilikuwa natembea sana. Kutembea mara naenda kukata kuenda porini, kuchukua mikwaju, mara mipanzi, mara hivi vya vitoto, kucheza hivi vya vitoto hivi vya makopo makopo, mipira nini, yani ilikuwa tu ni kucheza. Ukishamaliza kazi michezo, hakuna kukaa nyumbani muda mwingi. So sikukuwa na utoto ule wa kumpendeza Bwana, na ninakuwa na uchukia, sikuwa na upenda. Lakini kazi cha ajabu hautaniona kwenye mlango wa mtu. Nilikuwa siwezi kufika kwa watu, hata kwa marafiki zangu. Naweza kuwa na rafiki nifike kwao. Tutafanya na miaka 2-3, lakini sijawahi kufika kwao. Kufika kwao labda tu nitembee, nipite hivi na kwenda kumchukua tunaenda. Lakini eti nikae kwa marafiki zangu. Kuna wengine mpaka tuliachanaga sikuwahi kufika kwao. Hivyo ndo, lakini kutembea maporini unaenda huko, mnaenda huko. Lakini nilipofikisha miaka 13, 13 kupandisha, nikakuwa naanza shindwa sasa kutoka nyumbani na nikaanza kutulia. Bwana akaenda ananiponda, ananiponda. Sasa ubinti wangu kwa ambao kuona utoto wangu, kila mtu alikuwa ananisifia, mpaka na wachungaji. Wanaume wa baba wananisifia kusema, hatujawahi kuona binti mtulivu kama huyo. Yaani ulikuta hata walikuwa na kwa binti ambao walikuwa na sifiwa kanisani, ambao wanachaguliwa wanaume, unakuta kila mama anataka mtoto wake amuoe. Nilikuwa miongoni mwa wale matop, wanawake matop 10. Kama watakuwa ni wawili ambao wanasifiwa, utakuta mimi nimo. Kama atakuwa ni mmoja. Yaani sifa yangu ya ubinti ilikuwa nzuri yenye kupendeza, lakini shetani akaingilia kati kuniangusha. Lakini nilijitahidi sana kutunza ubinti wangu na kuwa na sifa nzuri, kutokuwa na hali ya dharau au kutete na angalia angalia watu na macho ya dharau, kwa sababu unaweza kuwa unatulia lakini macho yako na kuangalia kwako kukaa kwa dharau. Haleluya. Na sikukuwa ile miongoni mwa wale mabinti ambao wanashindishana kuvaa, uwezo kaniona huko. Na ukiona mapicha yangu hata ya zamani, nikikuposta hata ya miaka 10 iliyopita, utanikuta niko ni mtu ngoto kwa kawaida, utasema huyu mtu ndo alikuwa anatoka Afrika, alikuwa hana manguo. Ndio gisi nilivyoumbiwa na Mungu tu. Sikuwa yule mtu wa kuvaa vaa, wale ukuta nashindishana na wenzangu kuvaa. Lakini ukiona mdogo wangu wa nyuma yangu, alikuwa ni kama kwa wanawake wa kuvaa na alikuwemo. Lakini mimi wapi? Na nakuwa mtu niko simple. Na hata nilipoenda Afrika mwaka jana hakuna ambaye alikuwa anajua kama natoka Marekani wasipoambiwa. Simple, navaa hii manguo hii za kawaida tu, manguo za simple sana, za hela ya chini, hela ndogo ndio unakaa nazo. Na unajiona uko sawa. Na mpaka leo unavyoniona hapa siwezaki kufika kwa mtu. Yaani kama nafika kwa mtu ni kama vile mtu amezaa mjakazi wa Bwana ambaye tunashiriki naye ndo naenda. Lakini tu muhimu tu niende kutembelea mtu, siwezage mpaka leo. Hiyo ndo neema ambayo nilikosaga. So ukiona umezoeana na mimi unasifika kwa ujue ndo gisi nilivyoumbwa, siwezage kufika kwa mtu. Labda awe amepata shida, ule ushirika kanisa tunaenda, lakini tu kutembelea mtu ya kutembeleana siwezage. Kwa sababu ni hali yangu ya toka utotoni. Naweza kufanya urafiki na mtu tukakuwa tunashinda pamoja, lakini kwao nisifike na nitajua kwao ni hapo, lakini sitafikaga. Kuna ndugu yetu tuliishi naye hapa tu jirani. Nyumba kama yani kutoka kwetu na kwao ni kama vile nyumba unavuka nyumba tatu. Mpaka nilifika tu kwa baada ya miaka kama 6-7 ndio nimeenda kukanyaga sana ndani ya nyumba yake. Nilikuwa kwa sababu naenda kupeleka anipunguzie nguo. Yeye mwenyewe alifika kuniona ndani mwake akashangaa, huyu mjomba wangu wa familia, unafika hapa maraba? Alishangaga sana. Sasa pia inakuwa inamuepusha mtu na maneno, na hata mabinti wengi ambao wananifuatiliaga, hata ambao washawahi kuja hapa kwenye mikutano ya kwetu ibadani, hauwezi ona ninaulizia unapendana nani? Nani ndio uko naye kimahusiano, hata ambao tunaimbaga nao ambao mnatuonaga kwa zetu.
Hauwezi ona eti nauliza binti, nianze kumpeleleza uko na nani, mpenzi wako nani, mnapanga nini? No. Usiponishirikisha kwenye mambo yako basi. Yaani nakuwa naishi, tuongee, tucheke, tufurahi kwa pamoja, lakini mambo yako ya private siwezi kayaingililia. Hata kwa wajawazito ni hivyo hivyo. Usiponiambia, hauwezi kutana, bwana kuniambia utazaa mwezi gani? Naanza kupeleleza miezi. No, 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 no. Inakuwa inasaidia kuniepushia na maneno maneno, kuniepushia na ile hali ya usuto, kwa sababu nilikuwa nataka kupeleleza kujua habari za watu, ndio kwenye umbea na usuto unaanzaga hapo. Ile kutaka kujua mtu, anaishi na nani, anatoka na nani, hii ni. Jiishi kadiri na neno la Mungu. Usiishi maisha ya upelelezi, maisha ya umbea, maisha ya usuto usuto, kutaka kujua habari za watu. Kila habari unajua, kila habari ya kila mtu unajua. Hapana. Ni lazima, ni vizuri unakuwa hata wa mwisho kujua mahabari kuliko wewe wa kwanza ushajua kila kitu unajua. Mahabari za state za wanawake wengine unajua, za mkanisa nzima wanawake unajua. Hapana. Kama ni Roho wa Bwana anakufunulia, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakaficha vitu vyao, lakini Roho wa Bwana akakufunulia kila kitu. Roho wa Bwana akakuja kukuambia hiki na hiki ndio kinaendelea. Huyu yuko hivi, tabia zake hivi na hivi, usimuone hata kama hivi anajioneshaga kicheko, anajionesha furaha, anajionesha mpole, lakini kiroho yuko hivi, yuko hivi. Hacha Roho wa Bwana akufunulie kuliko wewe kwenda unapeleleza na kuchimba chimba watu. Haikuwagi vizuri. Juu kuna wengine ni waongo, utaenda kumuulizia maswali, atakudanganya, anakwenda kutenda dhambi bure, anakuja kusababisha mtu anaingia mzambi bure. Kwa dada wa kumuuliza wewe kabila gani? Sijui, sijui. So ilibidi aanze kudanganya, na ni mtu mzima, lakini ilibidi aanze kudanganya kwa sababu hapendi vitu vyake vijulikane. Sababu mwingine ukianza kupeleleza kuulizia watu wafanya wanakuja kutenda dhambi. Bora tu na waache. Ndivyo wajakazi, tujitahidi sana katika nyakati tunazoishi kukuwa makini na maneno yetu, kukuwa makini na jinsi tunavyoishi na watu. Haleluya. Sio wote ambao wanavaa vitambaa, wanavaa magauni, wana akili ya kimungu. Sio wote wanaojazwa roho, wanaotabiri, wana akili ya kimungu. Wengi akili zimehoza. Ndio maana unakuta ana roho wa Mungu, anaenda kanisani, anatabiri, lakini bado ni muongo, bado ana unafiki, bado ana wivu. Upendo wake ni upendo wa kiujanja ujanja wa uongo uongo. Na ndio maana tupasa kuwa makini katika nyakati za mwisho, tuwe na macho na roho za kupambanua. Lakini na wewe ambao uko hivyo, badilika. Maana kitambaa au mavazi virefu havitakuingiza mbinguni usipobadilika kwa tabia zako. Lazima ubadilike kiroho na kimwili, kwa kusema, kwa kuwaza, kwa kufikiria, kwa matendo na mwenendo na mavazi yako yamfanane Bwana. Haleluya. Tusiwe watu wa tamaa, kutamani vya watu, wizi katika kufanya biashara. Tumwogope Mungu. Tumwogope Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tumwogope Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Maombi yanajibiwa sawasawa. Bwana anaangalia kwanza maisha unayoishi. Bwana hata kujibu, hata kuinua, hata kujaza, hata kubariki kama hujapenda kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo. Ni lazima kwanza tubadilike, tabia zetu zibadilike. Ndio pale Mungu anafungua milango ya baraka. Haleluya. So ubarikiwe sana na Bwana mjakazi wa Mungu. Mahali popote ambapo unanisikia, upige hatua leo ya kubadilika, upige hatua leo ya kumcha Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Usiwe na upendeleo au ubaguzi wa kabila, wa rangi, mbali penda watu wote. Ndugu yako ni yule aliyemkiri Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Mungu na Mwokozi wake na anaishi utakatifu. Lakini wengi utakuta unakataa Mkristo mwenzako, unapenda ndugu yako, lakini ni mpagani. Bwana anatuonaje? Mwokozi wetu Yesu Kristo anatuonaje? Mungu wetu wa mbinguni anatuonaje? Na wengine tumepoteza neema na vimaprofaili vya picha vya kipepo.
Nadhani niliwaambia ushuhuda kidogo kwenye hizi video ambazo tuko tunaomba. Kuna dada alikuwa anatafuta karibia kitu cha mwezi, kwani nilikuwa nimepunguza, nilisema wiki 2, lakini nilikuwa nimekuja kuangalia kumbe ana mwezi. Haleluya. Na wakati nimetaka sasa nimjibie, nimjibu, nasikia roho inakataa. Bwana ambia huyo sio mtu. Profile yake kumbe alikuwa anaweka mtu ambaye tayari ameshaga kufa. Na alikuwa amepaka sijui kama ma makeup. Sasa kuta Bwana ambia huyo sio mtu, huyo sio mtu. Sasa wakati nilipojua kuongea naye nikasikia dhamiri safi katika maombi ambayo tuko nayo kuomba nguvu. Nikasikia dhamiri safi, anambia mwambie tu hiyo profile. Nilipomwambia na hapo hapo nikafunguka nikaanza kuongea naye. Akaniambia hapana, huyo sio mimi, huyo ni mama ambaye shafariki. Nikashangaa sana. Nikasema ndio maana roho ya Bwana alikuwa akakataa nisiongee naye, labda haikukuwa vizuri na Mungu. Kwa sababu sio wote mtu yote ambaye amefariki roho ya Bwana anataka kukataza. Sisi tunaonaga wachungaji kama Usikolola hayupo tena, lakini unakutaga mahubiri yake ukiyasikia yanakufanya utubu, kwa sababu aliishi maisha matakatifu. Lakini mtu ambaye labda hakukuwa vizuri na Bwana, unakutaga mara nyingi roho ya Bwana hawezi akapenda eti ukalie unaziweka kwenye maprofile. Sasa tuwe makini na maprofile zetu, zinatuharibishia neema yetu. Unakwenda kuprofile ndugu yako ambaye amejaa ma makeup, alafu unaenda kupigia mchungaji ambaye haamini katika makeup. Roho wa Bwana anamkataza makeup ni dhambi na ni kweli itapeleka wengi motoni. Sasa unaenda kupigia mchungaji akuombee, hawa ajibu maswali yako ya kiroho, huko umejipamba, umeweka mtu amejipamba. Hata jibu wala hatapokea simu yako. Unakuja kuharibu, labda ulikuwa na hali mbaya, unaumwa, unahitaji maombi muda huu, lakini unaita upokelewe kwa sababu ya profile yako. Kuna wengine ukuta anaweka kiprofile cha mnyama, vinyama vya kutisha, mwingine anaweka profile ya nyoka, mpaka unashangaa. Na anajiita Mkristo. Tunajuaga Wakristo katika vitu ambao wanapost. Mtu ambaye anaokoka aweza kuwa anapost post hivi ma comedy. Mtu ambaye anaokoka aweza kapost post hivi ma clip kwa ma TikTok. Kila mhubiri ambaye anakuta tu kwa anajirusha anaweka, kila mhubiri unakuta kwa siku moja anapost hata wahubiri 5 6. Tena ambaye yeye hawajui, hajui imani zao, amini, hajui anaamini nini. Mtu ambaye kabisa ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye amesimama vizuri anakuwa makini na mambo ambayo anapost. Lakini wanawake walio wamekuwa makahaba wa makanisa. Kila mchungaji anamjua, kila mchungaji anasikiaga. Kila madhabahu yumo, kila madhabahu yumo. Tumekuwa makahaba wa makanisa. Sasa mpaka tunajiuliza, yani mitandao usipokuwepo wote wachungaji ambao unafuatilia wote ungekuwa unaingia makanisa yao. Ungeeleweka. Utakuwa unatoa mcha 10 mwezi zote kanisa. Utaweza? Anabidi uwe na madhabahu moja, mchungaji wako mmoja ambaye anakulea kiroho na ambaye anakufundisha neno la uzima. So Bwana apate kutubadilisha, tuwe makini sana na yale ambayo tunayadharau na kuona ni upuuzi, na tusipoyachukulia makini ni shida na ole kwetu. Hata kama kitu kadogo kanapokuwa kampendezi Mungu, kang'oe. Maana tuliambiwa hata kama ni mkono kata, kama ni jicho kata, ili urithi ufalme wa mbingu. Basi mpendwa katika Bwana, ubarikiwe sana na Bwana wetu Yesu Kristo apate kukuongoza na kukufunulia mengi zaidi yale ambayo unayotenda sirini yasiyompendeza Bwana, ukatubu na ukaacha na ukamgukia Kristo. Haleluya. Wamama, tujitahidi pia kuhimiza watoto wetu katika neno, katika mafundisho na mashauri. Unajua mtoto wangu alikuwa kwa sababu nimewafundisha kuomba. Sasa shuleni kwao walikuwa na mashindano ya shule tofauti tofauti, walikutanana kwa kukimbia. Sasa alifanya wiki 2, akaniambia alifanya wiki 2 iko naomba wewe washinde. Akaniambia nimetoka, akaniambia kama amepata wa pili, na akasema nimefurahi sana kutoka wa pili katika washindi. So walikuwa wanafunzi wengi, afu yeye akatoka namba 2. Nikamwambia ulikuwa kuwa wa kwanza, akasema hata namba 2 naifurahia zaidi, nimefurahi umetoka namba 2. Na niko ninaomba kwa sababu pia watatangaza sasa ni shule gani ambayo imeshinda. Sasa alifanya wiki 2 akiombea. Ni kitu ambacho kimenishangaza. Kuna siku ambayo niliwahi kuombea eti kama kuna mashindano fulani eti niombee Mungu saidia tushinde. Hakuna, lakini yeye ashakuwa na ile akili ya kuanza kujua vitu, ukikuwa na mashindano inabidi aombe ili washinde, shule yao ishinde. Na utakuta hata mwalimu wake kuambia kitu, oh, na rafiki yangu anaumwa, unakuta anakuja kuniambia mwalimu wetu alituambia rafiki yake anaumwa.
Kama ni ugonjwa wa kansa hivyo, kuta inabidi umuombee. So, yeye hakunywagi dawa huyu binti yangu. Hata umzalimisha na kuambia hapana, niombee tu. Yeye imani yake anaikaka kwa maombi, lakini dawa na nakutaga anapona kupitia imani yake anaponaga. Namuombeaga, akisikia tu niombee, namuombea, namuombea, analala. Hivyo na hivyo, na unakuta mpaka ile homa kama ni tumbo au ni nini vinaisha. Yeye imani yake anaikanga tu kwa Mungu. Madawa huwa hakunywi. Kwa sababu gani? Asingejua kama Yesu Kristo yupo na anaponya kama mimi nisingemwaminisha hivyo. Na ndivyo wajakazi tujitahidi, tusiwe tu sisi ndo tunajifunza, tunajituma mambo ya Mungu, lakini watoto tunawaacha nyuma, sio vizuri. Maana hao kesho ndo watakuwa kanisa ambao wataishika kanisa kwa maombi. Vijana wetu ndo watakuwa wachungaji wakifundisha neno, tusipowafundisha wakiwa wadogo wataharibikiwa. So Bwana atubariki sote na aturehemu kwa yale yote ambayo tunatenda kujua na kutokujua. Tujitahidi sana kutazama na kuangalia mavazi yetu. Tunapovaa magauni haya, tujitahidi kuvaa pia na manguo, masketi mazito ndani, ili nguo zetu za ndani sio zinajichora na kuonekana au makalio yetu kutikisika ovyo ovyo kama wanawake wazinzi. Na unapoenda ibadani usio unainama ile kama vile mtu ambaye unainimishiwa maji huko nyuma. Piga magoti ya kujiheshimu, hapana wewe tu umebinua makalio juu, hapana, sio sawa. Basi Bwana akitupa neema nyingine tutaendelea ya yale ambayo Roho Bwana tufunulia, kuendelea kuonya na kukemea, bora hata nafsi ya mtu mmoja ipate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mwokozi wangu, mkazi wako huyu, mama huyu, dada huyu ambaye amesikiliza Masihi Yesu Kristo ujumbe huyu, upate kumbadilisha na umpate kumpa moyo wa ujasiri wa kuchukua hatua, aende kukata na kuchoma hizo mavazi yote yasiyostahili, yasiyofaa, hivyo mimadera vyote ambayo amejazana mabegi na mabegi, hayo manguo mepesi mepesi ambayo amejazana nayo ndani yasiyokupa utukufu. Bwana ukafungue moyo wake katika jina la Yesu. Ongeza usafi, bidii, hekima, maarifa ndani yetu sisi wanawake. Ondoa hali yote chafu ya kiburi, kujipendelea, kujiona bora, kujifanya tunajua sana kumbe hatujui chochote. Ondoa hali yote ya kujinua ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba utawale na kugusa moyo wa kila mmoja. Roho ya toba ingie ndani ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kushukuru. Amen. Shalom, shalom.